Yes, ni aje we mpenzi mtazamaji wa BinaTv, ni siku nyingine tena nakuletea exclusive kubwa sana kwa mdada ambaye anafanya vizuri sana kwenye video vixen sasa hivi anafanya poa sana. Mimi naitwa Mr. Mapromo. Kile ambacho mimi nakusihi kama bado hujasubscribe channel yetu ya BinaTv, fanya kusubscribe ili wa kwanza kupata vitu ambavyo kila siku mimi nakuletea hapa hapa BinaTv. Mambo vipi Ana?
Poa, vipi?
Mzima kabisa, au sio?
Mzima. Yeah.
Ni wadada wachache sana utawakuta wanatumia jina ambalo ni common, yani kwamba Ana kwenye kazi zao. Kwa nini wewe uliamua kutumia jina ambalo ni jina lako kabisa?
Sijapata ile jina ambalo nalitaka mimi. Ndio maana yeah, nalitafuta, yes.
Lakini bado unalitafuta kabisa. Hata kuniambia hata Kontawa ameshindwa kukupa jina kabisa.
Yeah. Sijamuuliza. Yeah.
Yani hakukwambia kwamba unatakiwa uswitch kidogo upate jina la kuendea mjini na nini?
Hapana, sijawahi kuongea naye chochote.
Naye anakuitaga hivyo hivyo.
Yes.
Wewe mtu mkubwa sana.
Yeah.
Kiuhalisia sasa hivi wewe ni kati ya wadada ambao ni famous, unaonekana sana. Hawa ni madirector wanakutumia sana kwenye video za wasanii. Nataka kujua tofauti yako wewe na waamini wadada wengine ni nini mpaka uonekane kiasi hicho?
Utofauti labda muonekano wangu nilivyo, kwa hiyo kila mtu ama director wakiniona wanajua hii cast nzuri. Yeah, ndio maana hata wengine pia wanafanya kazi hivyo, tunafanya nao kazi. Yeah.
Kitu kikubwa sana. Kuna namna ambavyo labda kwa sababu wewe ni mzuri, ni mrembo na nini, kuna namna ambavyo unatumika ili uwe kupata hizo kazi, labda director na unajua
Hapana, wala hapana.
Usiniambie
Sijawahi kutumika tofauti.
kweli?
Wanaenda nafanya kazi napewa hela na hivyo naishi maisha yanaendelea kama hivi.
Kweli.
Yeah.
Tofauti na video vixen, kazi nyingine ambayo unafanya ni ipi ambayo inakufanya wewe uwe hivyo?
Nafanya biashara, ya na biashara nafanya, ndio maana unaniona na shine nini na ng'aa.
Kabisa, wigi gharama, au sio?
Yeah. Sana tu. Yeah.
Hivi kwa muonekano huu mtu akikuona hivi kwa kawaida tu umevaa kama begi gani? Yaani umependeza kwa kiasi gani?
Siwezi kutaja, ni private.
Asije akasema huyu dada kaongeza ma zero zero.
Hapana, sijawahi kufake na siwezi kutaja bei, ila ni bei ya kawaida.
Au sio?
Yeah.
Ila uzuri ndio unaofanya unaonekana umependeza zaidi.
Yeah, hata nivae gunia mimi waga niko vizuri.
Unapendeza kabisa.
Yeah.
Tupitishe kidogo. Ugumu ni video gani ambayo ulifanya ikawa na ugumu sana kwako? Unaweza ukatusimulia kidogo. Ni video gani na ugumu ulikuwa ni nini?
Video ambayo labda hii ya Dunga Mawe ya
Ngamawe. Nini kilikuwa ugumu ulikuwa wapi?
ugumu ulikuwa hivi. Yule Dunga Mawe yule ambaye nani? Nagwa.
Nagwa.
Alikuwa ana vituko sana, yani anachekesha sana, ya sana ni.
Wewe. Hivi Nagwa anachekesha au anatisha?
Anatisha. Anatisha yule.
Wewe.
Anatisha kwa anaogopa, yani unamuogopa yani.
Kwa namna anavyoonekana.
Ila anafurahisha pia. Unakuwa unacheka sana. Kwa hiyo kila muda unakuwa unakosea scene, yani hivyo.
Kumbe anavyoonekana yuko serious sana, lakini kiuhalisia ni kuwa ni anachekesha pia.
Anachekesha sana. Sio kama yeye anachekesha anavyofanya vile vitu, wewe mwenyewe unacheka.
Yo, unajikuta unacheka na watu wanaogopa sana, wanajiuliza kwamba uliwezaje kuwa naye karibu hivyo, yani ile situation tupitishe ilikuwa.
Hapana, yule pale tulikutana pale location, tukazoeana mpaka leo.
Ameshakuwa washikaji na so washikaji tu, nasikia pia na mahusiano mmeanzisha.
Yeah.
Kwanza nataka tujue uhai wa mahusiano ukoje na mna malengo gani kwenye mahusiano yenu?
Hajawahi kunitongoza na sijawahi kumfikiria katika akili yangu kama nitakuja kutembea naye kwenye maisha yangu, na sitowahi.
Kwa nini sasa?
Basi tu. So mwanaume ambaye mimi namtaka labda.
Si mwanaume wa type zako.
Kila mtu
Hivi hana mwanaume wa type zake ni mwanaume wa namna gani?
yaani kwa mfano mimi hapa napenda mwanaume ambaye Tattoo. Sasa yule kajichora tattoo sana. Sasa nitakuaje na yeye?
Tattoo zinafuta siku hizi, anaweza kaamua kaenda akafuta tu na
Wewe afute tattoo zile zote? Hawezi.
Ni nyingi.
Ni nyingi sana. Mpaka kwenye ulimi.
Wewe. Aisee ni hatari. Ukwahi kumuuliza kwamba kwa nini labda umechora tattoo hauoni kama na nini? Ukwahi kumuuliza?
Sijawahi kumuuliza na sitokuja kumuuliza.
Unahisi kwa nini?
Ni maisha yake yeye aliyojichagulia.
Aliyochagulia.
Siwezi kumuuliza.
Kitu kikubwa sana. Sana sana. Watu wengi wanaamini kwamba wadada wazuri kama nyie mnaendesha maisha yenu kwa wana, yani kwa ajili ya labda udangaji na nini. Ukisikia mtu anakuwa unapita labda huyu si mdangaji na nini, wewe wako unajisikiaje na una nini cha kumwambia?
Of course, yani watu wengi wanajua video vixen ndio kazi zao. Na kwa sababu vile wanavyojiweka mavazi yetu haya wanachukulia hivyo, lakini wengi sana waga wanafanya biashara, wanafanya kazi zao, wengine wanafanya kazi zao, wana kazi zao maofisini huko. Sio kwamba hawana nini, hawana kazi. Hii tunafanya kwa vile tunapenda hii model, ipo kwenye damu.
Ni passion ya
Kwa hiyo ili nifanyaje ili nitimize malengo yangu? Si inabidi ufanye kazi kama hivi. Ya unatoka kazini, bwana kuna shooting, siku gani uko free, unaenda unafanya.
kabisa.
Ni kama hivyo yani.
Kwa so
Mtu anaweza akawa tajiri sawa, lakini anapenda umaarufu. Afanyeje? Ya inabidi atafute ili kuwa maarufu.
njia za kufanya kwa maarufu.
Sio kwamba hana hela, hela anayo.
Hapo nimekuelewa vizuri.
Umeona eh? Ya, yani inakuwa hivyo.
Hapo hapo. Ni msanii gani ambao una wish kwamba nikifanya naye kazi atanifanya mimi kuwa maarufu kama ndoto zangu zilivyo? Ni msanii gani?
Labda nani? Diamond.
Diamond.
Yeah.
Ni mtu ambaye unawish sana kufanya naye kazi.
Sana, ni mara nyingi.
Hivi ulishajaribu kumDM Diamond na uka nani?
Sijawahi na sitokuja kwa sababu mimi sio mtu wa shobo. Shobo kiagu watu hivyo siwezi.
Unaogopa hiyo.
Hata nikimDM leo hawezi kunijibu, najua hawezi kunijibu. Sasa kwa nini unaniDM?
Kwa unasubiria kama itakuja kutokea hivyo.
Okay, kama unajua kama Mungu kapanga kitu na itakuwa hivyo. Unaweza ukaforce kitu kama Mungu hajapanga, huwezi.
Kabisa. Zuena naona mmekuwa karibu naye sana. Zuena wa Diamond namaanisha. Waga naona mna hang up pamoja na nini kama hivyo. Ile nafasi aliyoipata kwa kufanya na Diamond na nini, na amekuwa maarufu, actually ni maarufu. Nataka kujua waga kuna wakati unaitamani?
Na
Kuna wakati unaitamani ile nafasi ya Zuena?
sijawahi kuitamani. Ya, na sitokuja kuitamani kwa sababu ile pale ni bahati yake yeye. Umeona? Kama yangu itakuja siku itakuja tu. Ya, kwa hiyo yeye ndo aliandikiwa na Mungu hivyo. Umeona eh? Kwani Diamond ameshuti na wasichana wangapi na hawaja maarufu na hawajulikani na hatuwajui.
Wadada wangu.
Si wengi na ni warembo.
Ni wengi.
Lakini yeye anaonekana kama kituko, lakini ndio hivyo.
Hivi kwa nini anaonekana kama kituko?
Vile anavyojiweka yeye ni kama comedy fulani. Yaani yeye vile alivyo ndo maisha yake yuko hivyo hivyo, yani anachekesha nini.
Yani ni wa hivyo.
Ya, yuko hivyo hivyo.
Watu wanazungumza kuwa sasa hivi analinga sana, ni hivyo. Wewe umekuwa naye karibu, yukoje?
Zuena hajawahi kuringa. Zuena mimi nakutana naye hata hivyo kwenye mabodaboda huko amepanda akiniona, umeona Kelele zile zile, hajawahi kuringa, hajawahi kuringa.
Kelele ni zile zile.
Yaani yuko peace mpaka leo. Yaani huwezi kujua kama ni star.
Ni sawa.
Ya, ingekuwa mwingine.
Mngepata tabu.
Yaani tungeshatemwa yani muda, lakini hajatema mpaka leo. Tuko naye, ya, tunaishi naye.
Au sio? Kabisa.
Ya.
Ikatokea Diamond anakuapproach, Alikiba anakuapproach. Kati ya hao watu wawili yupi ambao unaweza ukasema huyu unaweza kudate naye?
Wote wazuri wale. Yaani wale.
Kwa hiyo itabidi tu deal nao wote.
Wote.
Na kama unaweza kudeal nao wote, ni namna gani utatumia wasijue au usiharibu kwa mmoja?
Sisi wanawake ni wajanja sana, unajua eh? Unaweza ukawa na watu wawili na wasijue. Hawawezi kujua. Kwanza tutakuwa tunafanya siri siri.
Wewe.
Sidhani kama ataniweka kwa watu wanijue nini. Wote wawili sidhani. Umeona eh?
Unawadate wote, maisha yanaenda.
Ya, maisha yanaenda, yani hivyo.
Kitu gani unapenda kwa Diamond ukisema mimi nitadate naye kwa sababu napenda hichi?
Ana hela.
Yaani hapo ni hela.
Hela, hela, alafu uko vizuri, bodi yake ile unaionaje? Uko vizuri, hata Alikiba ana bodi nzuri.
Ukipata nafasi.
Yeah, bodi ile.
Hivi wewe unaweza kumapproach mwanaume?
Sijawahi na sitokuja kuwahi.
Kwa nini labda? Kwa mfano unamuelewa kijana unasema naweza nikatengeneza naye maisha na vitu kama hivyo. Kwa nini usimfuate na ukamwambia?
Siwezi kumwambia, mimi nitamuonesha vitendo vile mpaka yeye mwenyewe atajua.
Atajiongeza. Hivi wanawake mna hiyo sana?
Sana ni. Ila kuna wanawake wajasiri.
Anakufuata.
Yaani kutongoza kawaida tu. Ya sana.
Anakufuata na kwa
Ya sana. Mimi siwezi kumtongoza mwanamume kwa sababu mimi kwa siku naweza nikatongoza wanaume kibao. Ana shida gani kumtongoza mwanaume?
Kuna si ndio umempenda?
Nitamuonesha tu kama kwanza nitajenga urafiki naye hivi. Alafu kuna vitu nitamuonesha yeye mwenyewe atajua kama
Kabisa atajiongeza. Kitu kikubwa sana kwenye maisha, kuna mapito tunayapitia kama binadamu, mengine yanaumiza. Kitu gani kwenye maisha kishawahi kukuumiza ambacho hutokaa ukakisahau, unaweza ukashare na sisi?
Kwenye sanaa au kwenye maisha ya kawaida?
Popote, ila kwenye sanaa pia itakuwa vyema zaidi.
Kwenye sanaa sina changamoto. Changamoto ninayo kwenye maisha.
Ambayo share tu na sisi, kuna mtu anakutazama anawisha ajifunze, apate funzo kutoka kwako, kwa sababu nyinyi ni vioo vya jamii. Kuna mtu anapitia wakati mgumu, anahisi kwamba nyie kwa umaarufu mlionao hampitiagi changamoto za kimaisha. Hem, tupitishe.
Yaani ya kifamilia, lakini Kitu ambacho sitokuja kukisahau, si ndio?
Sio mbaya. Yes.
Kwenye maisha yangu mpaka na kitu ambacho siwezi kusahau, nishawahi na kuwa na mtu. Alafu huyo mtu tuliachana, wazazi wanamfahamu. Umeona? Tulivyoachana basi akawa analazimisha turudiane kwa nguvu. Nishamtambulishaga nyumbani. Kulazimisha kwa nguvu ile. Mimi wazazi wangu walikuwa wanampenda sana. Mimi simtaki, tushaachana. Yeye hataki tuachane. Siku hiyo nilikuwa nyumbani, akaja. Alikuja tena usiku. Umeona? Alipokuja usiku, aliniambia niende naye. Umeona? Aliponiambia niende naye, mimi nikakataa. Wazazi wanampenda. Wazazi nao wako upande wake.
Kwa ukawa peke yako.
Nikawa peke yangu. Nakumbuka yeye alikuwa na kakake. Unajua makabila, mi kabila la kifugaji wana nani sana, wanapenda kuna
Wewe. Yaani kama ulitekwa vile.
Walinipiga sana afu nyumbani.
Wewe. Nyumbani kwao ndo walikupiga.
Nyumbani hawajanipiga. Wao ndo walinichangia yeye mtu na kakake. Kwa nini hutaki kuondoka?
Yaani hapo kuna mtu hajaelewa vizuri kwamba walikufuata kwenu. Alafu wakakupigia kwenu au uliondoka nao kwenda kwao ndo wakakupigia kwao?
Walinichukua kwa nguvu.
Nyumbani kwenu ambapo wazazi walikuwepo na wao wakakubaliana na hiyo hali.
Walinipiga sana na
Walivyokupeleka kwao.
No. Yaani walinitoa pale nyumbani. Walinibeba kwa nguvu, wakanipakiza kwenye pikipiki. Wakanitoa nyumbani. Yaani sio mbali na nyumbani yani. Walinipiga, kaka mtu anapiga, mdogo mtu anapiga na fimbo alafu kilia.
Wewe.
Ya kwanza inaisha, fimbo ya pili inaisha, ya tatu inaisha. Kilia, watu wawili wanakupiga afu wanaume.
Na kuna maumivu kiasi kikubwa.
Walinipiga sana sana sana.
Na ni kitu ambacho utakaa ukisahau.
Yaani mwili wangu ulikuwa damu, mafimbo tu yamenyooka huko mgongoni. Nakumbuka mpaka nilivyowaambia basi twendeni.
Ikabidi ukubaliane nao.
Inabidi nikubali. Nimepiga makelele,
Hakuna mtu anakusema. Unahisi kwa nini ulikuwa usaidiwi? Kwa nini? Nilikuwa ulikuwa umekula ya pesa zake sana mpaka watu wanaona unastahili kuwa naye ama?
No, yeah, alikuwa na pesa, alikuwa na kazi nzuri. Sasa ndio maana wazazi walikuwa wanamtaka yeye. Umeona? Sasa pia pale nilipokuwa napigwa, Wazazi walikuwa wapo, washanitoa nyumbani, hawajui chochote.
Ah. Kwa ikawa hivyo.
Basi nikakubali, nikapanda pikipiki yao mpaka kwao. Nakumbuka nilikaa kama wiki 2, nikaja nikamtoroka tena.
Tayari kufungia nani kama wiki 2.
Hamna kutoka, hamna kupewa simu.
Lakini mapenzi mnafanya.
Hapana, nilikuwa hatufanyi chochote.
Ila alikuwa anakuhitaji wewe ndio ulikuwa.
Tulikuwa tuna uadui sana.
Ila yeye alikuwa anahitaji wewe ndio ulikuwa unakataa, ilikuwaje?
Nilikuwa simpendi bwana. Nilivyotorokaga mpaka na kesho yani. Hivyo sasa hatujai
Kuonana tena.
Ila nakumbuka alinitukanaga sana. Ama zako ama zangu, nikikupata tena. Yaani alikuwa analazimisha mapenzi, mimi simtaki.
Ila ndo ashakupenda.
Mimi simtaki tena, yeye anataka kwa nguvu. Yaani hicho ambacho kitu ambacho sitosahau mpaka nazikwa.
Pole sana, ni mapito ambayo binadamu tunapitia. Napenda kulijua hili kwamba ulishawahi kushare na rafiki yako mwanaume kwa bahati mbaya ama kwa makusudi, kuna ile kwamba namkomoa, unajua wenyewe wadada mnajuana hivi. Ushawahi kufanya wewe?
Sijai kwenye maisha yangu sijai kushare bwana, na nikishajua huyu mwanaume anatembea na rafiki yangu, hata nitake vipi, siwezi kumkubali. Sipendi.
Ila rafiki yako alishawahi kushare na wewe, yani kwa maana amejua kwamba una date na huyu, lakini yeye akamtamani kwa namna moja ama nyingine na akawa naye na ukajua.
Haijawahi kunitokea hata siku moja. Na sitaki initokee. Maana mimi na hasira sana.
Wewe unaweza kumuua?
Simuui. Ila
Utamfanyia kitu kibaya.
Nitamfanyia kitu kibaya.
Kweli. Ulishawahi kwenda kuroga kwa maana ya kupata labda mwanaume mwenye pesa na vitu kama hivyo, kwenda kwa mganga?
Sijawahi kwenda kwa mganga kwa ajili ya mwanaume. Labda nimeenda kwa ajili ya kujisaidia mimi. Ila kwa ajili ya mwanaume sijawahi. Ingekuwa sipati labda ningeendaga. Wanaume ndio wananitongoza wenye pesa wa kila aina, wenye maskini, matajiri, wa hali ya kati. Umeona eh? Sasa kwa nini niende kwa mganga kwenda kumtafuta mwanaume mwenye pesa na wakati mimi nawapata tu? Kama kuwapata nikiamua nawapata. Maana nikipita barabarani mtu akasimamisha gari lake akanitongoza. Umeona eh? Ya, kwa hiyo siwezi kwenda kwa mganga kwa ajili ya mwanaume au kwa ajili ya kumfanyia mtu kitu kibaya, hapana, sitowahi.
ya mwanaume. Hapo hapo tumalize. Ulishawahi kwenye maisha, unajua kuna mambo mengi. Ulishawahi kuwa na wanaume wangapi kwa wakati mmoja, kwamba bana mimi kwa sasa hivi na date na wanaume watano kwa wakati mmoja na wote ni wa kwangu au sita? Wewe idadi ilishafika wanaume wangapi? Sema tu.
Mimi walikuwa watatu.
Watatu kwa wakati mmoja.
Kwa wakati mmoja.
Na hawakujuana.
Hawakujuana. Mpaka unajua kwa nini nilikuwa nafanyaga hivi? Sasa hivi sifanyi hivyo. Nilikuwa nafanya hivyo kwa sababu huyu hapa akiniumiza, huyu ananifanyaje?
Unapata wa kuponea.
Wa kuponea, naenda huyu ananifariji. Umeona eh?
Ila yeye hajui kama umeumizwa huko.
Ya, hajui. Ila kumbe mimi nishaumizwa na kuja kwa huyu ananifariji nini, naambia bwana leo siko sawa hivi. Kumbe na mambo yangu.
Alafu huyu watatu
Alafu pia siwezi kuumia kimapenzi kwa sababu najua wewe ukiniacha huyu yupo. Umeona eh? Kwa hiyo nilikuwa siumizi na mapenzi nini.
Wewe ndio unaumiza.
Mimi ndio nilikuwa naumiza. Ila hiyo tabia nishaiacha. Sina sasa hivi.
Na huyu watatu alikuwa wa kazi gani sasa? Kama kuna ambaye kutoka kuumizwa labda unaenda kwake. Huyu watatu yeye kazi yake kwa
Huyu watatu kazi yake labda tajiri ndo ananipa hela. Ananitimizia kila kitu. Au wengine labda wa kawaida.
Kodi nini
Au wengine wa kawaida au wote wana hela. Lakini ili nisiumie na ukiniacha nakuja kwa wewe. Na wewe ukiniacha mwenzako yupo. Yaani hivyo.
Au sio? Jambo kubwa kwenye mapenzi, wewe kitu gani unaangalia, pesa ama mwanaume mashine? Nasema mimi hicho ndo naangalia sana.
Kama mwanaume simpendi, naangalia sana pesa. Kama nampenda na kwa naye nakuwa na malengo naye, namshirikisha mambo yangu nini, nataka nifanye hivi hivi, inakuwaje, ananishauri. Kwanza awe na akili bwana, awe na akili. Maana mimi napenda sana mwanaume mwenye akili na mwenye malengo na maisha hivyo, yani hivyo. Napenda pesa, sio kwamba sipendi. Napenda anipe pesa, hata kama nampenda vipi, ajiongeze, anipe pesa, ajue kwamba mwanamke anahitaji nini. Ya, yani hivyo. Anitunze.
Akutunze. Hapo hapo. Na ulishawahi kumpa mwanaume labda kia kwa maana ya kumhonga, yani unajua ile kwamba unampenda mtu mpaka unaamua kuwa Unasimamia show na nini?
Sijawahi kumuonga mwanangu. Labda nimsaidie na nitamdai.
Wewe. Kwa bana nakukopesha lakini utalipa hii.
Nampa, naomba kabisa. Hii hapa hela nakupa. Umeniambia una shida nakupa, ila utanilipa. Najua utanilipaje. Nitalia tena shida.
Ah, kumbe utairudisha kwa namna.
Kwa namna.
Yaani anaweza hasijui kwamba ni ile uliyomkopesha lakini tayari ndio ishairudisha.
Ishairudisha. Umeona? Nikipa 30,000 baby. Na shida na 50,000 hivi na hivi na hivi.
Na kariba juu.
Na riba juu.
Imekaa vizuri, najua una enjoy sana wewe ambao unatutazama. Huyu ni kati ya wadada ambaye kwa sasa hivi mjini anafanya vizuri sana. Na nikuulize hili swali ili anayetutazama pia afaidike. Kwa nini kwa muonekano wako hauingii kwenye mamovie na nini, na movie sasa hivi zinafanya vizuri na una uwezo wa kufanya hivyo? Kwa nini labda?
Very soon naingia. Yeah, very soon.
Unaingia huko.
Yeah, naingia. Maana watu wengi sana wananiambia hivyo hivyo. Kwa nini hauigizi? Kwa nini hivi? Kila kitu kinakuja kwa wakati, unajua. Taratibu. Kila kitu taratibu. Kwa hiyo nitaingia huko very soon.
Au sio? Au ni swali gani mpenzi wako anapenda kukuuliza, na limekuwa swali ambalo akikuuliza linakutoa kwenye vibe, lakini ndio swali ambalo anapenda kukuuliza sana. Ni swali gani?
Swali ambalo ulikuwaga na wanaume no. Yeah. Umekuwa na wanaume wangapi kwenye maisha yako Mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi?
Hilo swali silipendi.
Kwanza ni gumu.
Kwanza ngumu. Hata kama nimetembea na wanaume 100, siwezi kumwambia. Lazima tu nitakudanganya. Nitamdanganya.
Wako namdanganya, unamwambia wako wangapi?
Naambia baby, watano.
Wewe. Au unaambia watano mwenyewe ndo wewe.
Yeah, wewe ndo wa mwisho. Yeah, wewe ndo watano baby. Yeah.
Na unaweza kwenye story ukatengeneza tengeneza kwamba huyu alikuwa hivi, huyu tuliachana hivi na hivi na hivi na hivi.
Nikianza kumhadisia sasa hapo simdanganyi, namhadisia ukweli kwamba huyu bwana alikuwa hivi na hivi. Ninapokuhadisia ina maana wewe ujiongeze. Sawa?
Kwamba Tabia.
Usiwe na hizo tabia. Ndio maana namhadisia. Na yeye pia atanihadisia kwamba
Lakini kiuhalisia wanaume ambao ulishawahi kudate nao mpaka sasa hivi ndo hao 100 au 200 au 300.
So
Ni swala, ni maisha hapo unajua.
Wewe mbona unaniuliza tena hilo swali na wakati nimekwambia silipendi.
Ni kati ya swali ambalo ulipenda.
Silipendi. So wengi. Yeah, so wengi.
Kama 100 hivi, 200.
Hata 10 hawafiki.
Wewe usitupange. Ndio hivyo, mimi nikushukuru sana, nadhani mimi nimemalizana na wewe. Kitu ambacho watu wanataka kujua, labda kuna video ambayo sasa hivi ambayo umeshafanya ambayo haijatoka, wasubirie au wasubirie kukuona tu kwenye movie.
Wasubirie videos, wasubirie kila kitu.
Kabisa. Harmonize, wewe una nini cha kumzungumza ukimwona Harmonize, unaona vipi huyo?
Harmonize yuko vizuri. Anaimba. Anaimba bwana. Yeah, wewe unamuonaje sasa hivi?
Kweli wa moto.
Sana. Yaani yuko vizuri sana.
Kabisa. Ukipata nafasi pia na ya kufanya naye kazi.
Nafasi ya Nishafanya naye.
Tayari. Na ishatoka au bado?
Ile ya single nilikuwepo. Ila sikuwa ile official, lakini katika wale ambao Na mimi nilikuwepo.
Walikuwepo na wewe ulikuwepo. Na napenda kujua hapo hapo. Ni mtu wa namna gani akiwepo location?
Yuko peace sana, yani anabonga na nyinyi.
Wewe.
Afu mimi ninachompendea, mmemaliza kazi ile anawashukuru, jamani poleni hivi na hivi, hivi na hivi, poleni sana. Poleni kwa nani mmekaa muda mrefu mnanisubiri mimi, ila kazi yetu itakuwa vizuri hivi hivi. Yaani yuko mimi napenda mtu mwenye shukrani.
Yes, yeah.
Lakini mwingine
Kwa sababu amewalipa.
Yani hana kwanza, hana muda na nyinyi. Mmemaliza hamjamaliza, hana huo muda. Unaona? Ila yeye anajali watu wake. Yaani yuko vizuri.
Baada ya pale kwenye video hakuna namna ambavyo mlitafutana, tunaambizana unajua.
Ni private.
Au sio?
Yeah.
Au kuna uwezekano tayari ushaishi na wewe ndio hivi ni wewe ndio ulikuwa chanzo cha ule ugomvi au wakajana na yeye au?
Hapana, haijawahi.
Lakini mlidate pia.
Sijawahi. Ni siri yangu.
Ni siri yako mlidate au ni hivyo?
Yeah.
Lakini ni mwanaume ambaye ulitamani akuweke public kwamba maana huyu ndo mwanamke nayehusiana naye?
Hapana, haijawahi.
Hujawahi kufikiria hiyo? Hata kimya kimya tu kwako inatosha. Na ulifurahi kukuweka mwanamke Uoni kama ni mbona kama kanificha, kwani asinitambulishe?
Hapana, kwanza sijawahi kudate naye. Sijawahi kudate naye.
Kweli. Lakini
Labda mengine, lakini
Vingi mmefanya ila sio kudate.
Hatujawahi kufanya vingi. Na ni mengine siri yangu.
Na sio. Hiyo siri na sisi tutaishi nayo hivyo hivyo.